Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji Bwana, angalia Bwana, tunakuhitaji wewe.
Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako mwana wa Mungu, paza sauti yako. Mtetezi yuko hai, mtetezi wako yuko hai. Kuna jambo nataka nikuletee sasa. Mtetezi wako yuko hai. Yeah! Mtetezi wako yuko hai. Sauti yako isikike, sauti yako isikike. Oh! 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 Sauti yako isikike.
Mikono, tamko linakuja kwao wote. Tamko, tulie kusikiliza tamko. Elisha wakati wa Gehazi alisema maneno, mwambie aje, ndio atajua Israeli yuko Mungu. Nami nataka kuambia hawa, tutawaonyesha kama hapa yupo Mungu. Tutawaambia, wataona ya kuwa wewe sio mtu uliojifinyanga. Yuko Mungu aliyekugharamikia. Maneno yao yawe machache. Haujajileta wewe, Mungu alikuleta. Liko tamko, liko tamko la kinabii naenda kulitamka. Nataka tuwajuze wajue ya kwamba wewe hata ungekuwaje, wewe ni wa Bwana tu. Hawastahili kukugusa wala hawastahili kukufanyia lolote, hawastahili kukuchafua. Wanahangaika na makafara, wanahangaika na masadaka yao, wanahangaika na maneno yao ya ajabu. Nataka niwaambie, wewe unaye. Yuko Mungu, yuko Mungu anayesikia sauti. Yuko Mungu anayesikia sauti ya watu wake. Yuko Mungu anayesikia sauti ya nabii. Oh. Oh. Uimara wako ndio unakufanya Mungu akusaidie. Uimara wako unafanya Mungu aendelee kukusaidia. Uimara wako unafanya Mungu akatae mikataba. Sadaka zao ziende kuwazuru wao wenyewe. Sadaka zao ziende kuwapiga wao wenyewe. Nasikia kukuambia, nasikia kukuambia we mwana wa Mungu wewe. Unajidharau nini? Wewe ni mwana wa Jehova. Unakata tamaa nini? Wewe ni mali yake mfalme. Yale majini, ile mikataba ya mashetani, mwili wako huo, nataka kusema kasoro yoyote isibaki leo. Oh! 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 Yeah. Nasikia sauti inaniambia roho zote zilizokutesa zinaogopa ili tamko, zinasubiria kwa hamu ili tamko, zimeogopa ili tamko, maana ni tamko linalokutenganisha kati ya wewe na hizo roho, hazitakuwa na. Ninaona majina kadha, naona watu kadha wa kadha, sura za aya. Oh! Naiona minyororo inakatika. Nasikia kukwambia tamko la kwanza, minyororo yoyote, minyororo ya maneno, minyororo ya mateso, minyororo ya ugumba, minyororo ya umasikini, minyororo ya nyota, hiyo inakwenda kupatikana na kutamka neno. Minyororo inaachia, minyororo inaachia, minyororo inaachia. Na wewe unakwenda kuwa huru. Hautakuwa na magonjwa, hautakuwa na maneno, hautakuwa na vita, hautakuwa na mafatilizi. Oh, yo, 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 yo. Oh, yo, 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 yo. Oh, yo, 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 yo. Yes. Nakwenda kuikata minyororo. Naikata kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inakwenda kushuka kwenye minyororo yako. Wakati ninaongea katika ulimwengu wa roho, kuna watu wanaona minyororo yao iko sehemu gani.
Kuna mwingine anaona kabisa mnyororo wangu umefungiwa kwenye tumbo. Mwingine anaona mnyororo wangu umefungiwa kwenye uchumi. Mwingine anaona mnyororo wangu umefungiwa kwenye upendo. Mwingine anaona mnyororo wangu umefungiwa kwenye kufuatiliwa kazi. Na minyororo. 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 Mapepo yote hayo yanachia. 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 Yes, naomba utulivu sasa. Wakati litamko naenda kuliachia kwako, litakwenda na watu katika utawala wa ufalme wa Mungu. Ninaona watu hii nguvu inawabeba, inawatoa kwenye magano waliowekewa watu. Ninaona mtu mmoja katika ulimwengu wa roho, Mungu anamtoa kwenye kusanyiko la watu wengi walioandikiwa kuangamizwa. Ni boma zima, kuna watu wamepitia mapito fulani, mapito fulani, lakini yeye nasikia sauti inaniambia anatolewa, anatolewa, oh, anatolewa. Kuna kitu kinafanyika sahihi hivi nazungumza, Bwana anafanya mabadiliko, anatolewa huko kwenye agano au kwenye mikataba hiyo, unatolewa. Yaani kuna nguvu inakutoa kwenye kulinganishwa na watu wengine, kwamba wewe na wewe utapitiwa au na wewe utakuwa kama wale. Nasikia kukwambia wewe unatolewa katika hayo, unatolewa katika mikazi yako. Nimeona anatolewa, anatolewa, anatolewa. Yes, hiyo kamba na mikataba inakatika. Nimekwambia anatolewa. Yeah. Na ninaona watu katika mahesabu mbalimbali kwenye mikataba, vile walivyohesabiwa na vile walivyoonekana, wanakwenda
Ndio, anatolewa, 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 anatolewa. Yes, anatolewa. Yeah. Yeah. Yeah, inua mikono, funika macho, kuna kitu kinakatika.
Wewe unatoka kwenye hesabu hilo boma, wewe unaenda kutambuliwa peke yako, na Bwana ananiambia ukitoka wewe unaenda kuwakomboa wenzako, wewe utakuwa sana kutolewa, na hakuna atakayebaki kwenye hayo mateso na hiyo mikataba.
Ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana
na Roho Mtakatifu, vita inuke. Nasema kuanzia saa hii hapa niliposimama, na uwasha moto kila mahali, umoto ukawaka. Vyote vilivyopangwa na yaliyotengenezwa na mikataba inaungua. Kila mtu ambaye ana kitu tofauti ndani ya mwili wake hakutabaki salama. Ninasema hakutabaki salama. Tuishi, hakutabaki salama. Yes, hakutabaki salama. Yes, yes. Nataka niupulize moto wake. Naona unafuka moshi sasa hivi, ili vitu vyote viteketee ndani ya maisha. Naenda kupuliza moto, ndogo yako anapokea. Naenda kupuliza moto, unaenda kuwaka kwenye boma. Unaenda kuteketeza yaliyowekwa kwenye masale, yaliyowekwa kwenye maagano, yaliyowekwa kwenye madhabahu ya kichawi, yaliyowekwa kwenye jina lako, yaliyowekwa kwako, na ndio maana huwezi kuvuka kama huyu. Yes, yes.
Kuna mtu kwenye tumbo lake kuna vitu vinaungua leo, ndani ya tumbo lake, hasa hapo chini ya kitovu.
Yeah.
Vinaungua, vinaungua.
Hey, yeah, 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 yeah. Nguo mnazitoa zinakaa wazi, mnatembea na mariboro ya nini? Mtaambiwa mmebeba mailizi huko kwenye maduka yenu. Kila siku mfundishwe aje mwelewe watoto wa Mungu. Watu wanatakiwa kuwashwa moto.
Inua mikono, kuna kitu kinawaka. Jesus. Nawasha. Nataka nikuambie vinateketea, na ninaona chini ya kitovu mtu mmoja hivi na hiyo agano leo ndio limenyofoka
kwenye kitovu. Natamka ndio. Ndio, panavuta na kweli kuna kitu kinatoka. Kuna kitu kinatoka. Kuna kitu kinatoka. Kina kitu kinatoka, kinatoka. Kinatoka. Watu wanafunguliwa. Mwangalie yule pale, inua mikono. Kuna kitu kinawaka. Nataka nipulize huo moto. Nitauwasha mpaka uwake. Na utakapowaka utakwenda kuteketeza vitu ambavyo vinakufuatilia miaka nenda rudi havitaki kukuachia. Nimetamka kuna wakati unaona vitu vinachelewa, kumbe historia yake ni ya muda mrefu. Na nataka nikwambie hapa kuna kitu kinawaka, na kuna mmoja yeye na yuko hapa, mama yake anapokea, atafunguliwa kokote aliko. Hey! Hey! Nataka kupuliza mpaka mumwachie. Mwachie. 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 Yaani wakati napuliza kuna viungo vitakuwa vinapokea. Kiungo chochote, kama mkononi uliwahi kushikishwa kitu. Kuna mtu anahangaika kwenye mambo ya uchumi kwa sababu mkononi alishikishwa kitu bila wewe kujua. Mkononi unafanya biashara hakuna kitu kinatokea. Katika mkono wako kuna kitu umeshikishwa, na mimi nakiwashia moto leo. Tungekuwa na kamera nyingi, maana moja sidhani kama itakutosha wewe mtumishi. Hapa ni kazi kazi. Yes. Ndio. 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 Huo mkono huo.
Haya, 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 haya. Yeah, yeah, yes, yes, ndio, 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 ndio. Bado sijaanza kupuliza. Kaka.
Ndio.
Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Ndio. Toka achia.
Ndio. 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 Jamani, nataka kupuliza. Nataka niwashe moto. Nawasha moto popote, uwe uchota nywele za miguu. Hakuna mtu achukua nywele za miguu, achukua nywele zako.
Anza kupuliza huu moto na kueleza.
Hey. Hey.
Wake lazima uungue.
Hey. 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 Hey.
Yes.
Napuliza. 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 Napuliza, kuna kitu kinatokea. Mwili wako ni sehemu ya Bwana. Cheki kitu kinavyoendelea, angalia hali inavyotokea kwenye mwili wa kuna watu ambao ni hazina yao, navyopuliza kuna kitu kinawaka.
Yako juu baada ya zoezi langu. Yes. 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 Sema Bwana Yesu, nakushukuru. Mungu wangu, nakutukuza siku ya leo. Kwa mara nyingine ninatamka maneno haya kutoka kinywani mwangu. Napokea upya neema yako. Upako huu nimeupokea. Naruhusu kuteketea kwa roho zote zilizoko ndani yangu kwa neno lako, kwa neno lako. Maneno haya yakapata kibali. Naomba vitu vyote vilivyonenwa, uchawi wote uliofungwa, agano lolote lililounganishwa, maneno yoyote yaliyotengenezwa, mikataba yoyote iliyofungamanishwa na maisha yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, moto wake, moto wake, nateketeza, nateketeza yote yaliyofanywa kwa nguvu za mapepo. Tulia, tulia, kitu kifanyike. Watumishi saidieni, kuna watu watatu sasa hivi nazungumza, kuna watu watatu wanaipokea neema ya ajabu. Ndio, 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 kuna kitu kinatoka, mauti na kuna watu watatu. Kadri ninavyozidi kuendelea kuzungumza ndivyo nguvu kwa kasi inatawala nafsi zao, ambapo ile kazi iliyofanywa inachomoka kwao. Ndio, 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 inachomoka. Watatu inatoka. Hiyo, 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 hiyo. Achia, nasema achia, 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 ndio, achia, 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 achia. Oh, oh, pokea. Achia, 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 achia. Oh, oh, pokea.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.